Cha serikali, uwezeshaji wa wanyonge kuelekea kwenye uchumi wa soko.
Tumekuja hapa kwa shughuli moja. Tumekuja kujionea jinsi ambavyo Mkurabita inatimiza wajibu wake hapa Mbondo. Tumekwisha kujionea pale masijala inayojengwa ambayo imefika asilimia 85 au 90 imekamilika, ili utoaji wa hati za kimila uweze kufanyika kwa ufanisi na nyie muweze kupata hati. Kila mmoja wenu awe na hati hiyo ya kimila ya ardhi anayoimiliki. Nyie mnafahamu, nafikiri kwamba ukiwa na hati ile ya kimila ya ardhi ni utajiri ule. Ile hati ya kimila ukiipata mkononi, umaskini kwa heri. Maana ile hati ukipeleka benki unapewa mkopo unautumia kujiendeleza, kama kulima korosho kisasa, kununua mbolea, kununua madawa au mifugo mingine unafuga, unajiendeleza kiuchumi, unaendeleza familia yako na unapata maendeleo. Kwa hiyo wale ambao hamjapata huduma hiyo, masjala imejengwa pale, na nyie mjiongeze ili mpate hati hizo kusudi mjiondoe katika dimbwi la umaskini. Bahati nzuri mtendaji mkuu wa Mkurabita yuko hapa na wenzake wako hapa, tuagize jengo hilo likamilike, likamilike mwaka huu, likamilike, iwe na furniture zile samani za ndani, meza, viti na kadhalika, watu wapate huduma mle ndani, na ikiwezekana isiishie Mbondo peke yake, hata vijiji jirani vitumie jengo hilo kupata huduma hiyo ambayo ni muhimu sana kwenye maisha yetu wananchi wa Mbondo na maisha ya wananchi jirani. Hilo la kwanza. La pili, nami niongezee kidogo kwamba tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Magufuli. Mkurabita mnayoisikia hiyo ni mpango wa serikali yake. Angependa usiwepo usingekuwepo. Matumizi yako mengi sana kujenga mabarabara huko, ulinzi na usalama, umeme, maji, lakini amesema Mkurabita iendelee kuwepo, watu wapate huduma hii, wajikomboe na umaskini. Magufuli oye!
Na leo hii wewe ni shahidi pamoja na waheshimiwa wabunge kwamba tumetokea Nachingwea, tumefika leo Mbondo hapa ni zaidi ya kilomita 70 na bado kuna maeneo mengine huko, lakini yote hii inadhihirisha ni jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu, kipenzi cha wanyonge, kipenzi cha Watanzania, anavyokuwa anajali Watanzania wanyonge, hususani katika masuala mazima ya urasimishaji ardhi kwa wanyonge ambao wako vijijini, ambao wanasimamiwa na Mkurabita, taasisi ambayo mpango ambao unausimamia wenyewe, wewe mwenyewe na kamati yako, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hii inadhihirisha kwa sababu tuko vijijini na vijijini ndiko kwa wanyonge, na asilimia ya Watanzania wengi wanaishi vijijini, na sisi kama Mkurabita tumewafata wanyonge hawa vijijini kuhakikisha na wenyewe wanapata hati za kimila ambazo na zenyewe zinatambuliwa na vyombo vyetu vya benki. Kwa hiyo ni waase tu vyombo vya benki na vyenyewe vitilie mkazo kwenye hati zetu za kimila ambazo ndizo za wanyonge wengi wa Kitanzania. Bonde oye!
Mheshimiwa Mwenyekiti, umegawa hati leo 6, 7 kama ulivyosema, kama ishara, lakini kwamba zingine 90 na kitu zitagaiwa leo hii. Ningependa niseme kidogo sana juu ya hati hizi. Mwenyekiti, kwa nini serikali imetaka Mkurabita iendelee na hizi kazi? Ni kwa sababu serikali inataka kwa namna yoyote ile wananchi wake hasa walioko vijijini waweze kuondokana na umaskini. Wakati mwingine mwenyekiti, wananchi wanajiuliza sasa watajiondokana na umaskini kwa namna gani? Kwa kushika hii hati wanaondokana vipi na umaskini? Lakini mwenyekiti wa kamati amesema kwamba hii hati ni hati ambayo vyombo vya fedha, watu wengine wawekezaji wanaithamini kwamba ni chombo ambacho kinaonyesha kwamba wewe ndiyo mwenye shamba lile, na kama kuna mtu anataka kuja kuwekeza kwenye shamba lako ili apishe kwamba ni wewe, lazima basi muonyeshe hati hii. Katika wakati huu tunaokwenda wa kilimo cha kisasa kabisa cha korosho, wanaweza akatokea watu wengi kwa sema nataka kwenda kulima korosho Nachingwea, nataka kwenda kulima korosho na wakulima wa Mbondo, lakini yeye hana shamba.
Na ili awe na uhakika kwamba shamba hili linaingia ubia na wewe, lazima umhakikishe kwamba hili shamba ni la kwako, si ndio? Sasa utamhakikishaje? Huwezi kubeba shamba mgongoni ukaenda nalo, lazima umuonyeshe hati kwamba hili ni shamba langu.
Ni chombo cha serikali, uwezeshaji wa wanyonge kuelekea kwenye uchumi wa soko.